Muda nilivyoendelea kupeta nilikuwa nasikia kwenye ungo pazito, tofauti na nilipokuwa nimeushika ungo mwanzo ulikuwepo hauna kitu kweli, lakini muda unavyozidi ule ungo unakuwa mzito.
Mm. Mm.
Ghafla ule ungo umepotea, naangalia pembeni, Aziza hayupo.
Mm. Mm.
Ule mzee akasema shughuli, ule Matambo akaanza kusema shughuli ishaisha, tuanzeni safari ya kurudi nyumbani.
Mhm.
Atapatikana kokote, mtapigiwa simu.
Yaani kama mtu ameokotwa.
Eh, yani atapatikana, yani nyewe mtasikia tu mtu fulani kakutwa sehemu fulani.
Mm.
Akasema siku 7, hata zikipita siku 6 msiogope, siku ya saba atapatikana kokote.
Mm. Mhm.
Atapatikana, yani nyewe mtakuja kupigiwa simu, hata kama kituo cha polisi, hospitalini, mtaani, mtapigiwa simu, mtaambiwa karudi.
Ila atapatikana tu.
Ila atapatikana, yani mwenyewe anakwambia shughuli ishaisha. Sasa wale wakaka wanaendesha baiskeli wakasema anapatikana, yani alafu wale sasa wanamshangaa huyu si mtu fulani, yani kumbe watu walikuwa wanamsikiaga stori zake yule mtaalamu.
Mm. Mm.
Yaani ni sawa na sisi, mimi na wewe tukae hapo leo tuje tukutane na Alikiba.
Okay.
Wote Alikiba labda tulikuwa tunamsikia, hatujawahi kumuona.
Mm. Mm.
Alafu sasa tukutane na mazingira ambayo anatukutanisha sisi kumuona huyu Alikiba.
Okay. Kumbe ndo fulani, ndo fulani, ndo fulani.
Kwa hiyo ni kama tu ndo kumbe ndo yeye.
Yaani matukio yake yanafahamika ila watu walikuwa hawamjui hapa.
Mm. Alafu babu yake inaonekana anafahamika sana. Mimi nikamwambia ina maana anapatikana huku huku Tanga au anapatikana wapi?
Ah. We baba.
Akasema sio kale huyo mkaka sasa naambia huyo Aziza atapatikana huku Tanga au atapatikana wapi?
Mm.
Akasema nyie mtasikia tu kapatikana wapi na sehemu gani, nyie haina shida. Tunarudi nyumbani kesho, mimi narudi kijijini kwangu, nyie kesho naendeni Dar es Salaam.
Mm.
Tumeambia na maana sisi tunaondoka Dar na tuje tukisikia kapatikana Tanga tena, kwa nini tusikae hapa hapa? Mimi nawaambia sasa, kwa sababu ya changamoto, mimi muoga kuendesha kwenye barabara kubwa
Mm. Mm.
ambayo inapita gari za aina zote kama vile gari za mkoani nini, si unajua barabara hiyo ni barabara kubwa.
Ndio, ndio.
Mie nina uoga, kwa hiyo nilikuwa sitaki ile sana kwamba tumerudi Dar es Salaam alafu tena kuja kupigwa simu niende Tanga,
Mhm.
ndio kitu ambacho mimi nilikuwa sitaki kinitokee.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia kwa nini tusikae hapa hapa, kama napatikana kila kitu turudi na huyo mtu moja kwa moja tu, tunafika tena kule, alafu safari inakuja kuanza tena. Mimi nakuwa hayo mambo siyataki.
Mm.
Kasema mwali nenda, amekwambia mwali nenda, utapigiwa simu. Unaweza ukakaa Tanga ukapigiwa simu upo Singida,
Mm.
unaweza ukabaki hapo ukapigiwa simu uko Lindi.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo sasa la kusema eti wewe ukikaa hapa ndo napatikana Tanga, ah ah, nimekwambia mtapigiwa simu.
Yaani mkae kwa kutulia,
Eh, kama mtapigiwa simu mtasikia natangazwa sehemu
ila ni siku 7.
hivi siku 7 atapatikana.
Mhm.
Tukarudi sasa, stori zinaendelea barabarani tena, saa 11 natukuta hiyo, saa 12 natukuta, saa 1, saa 2, saa 3 ndo tunafika nyumbani.
Mm.
Kufika pale tena, ehe, poleni, au mwaoga mwafanyaje? Si hakuna kuoga wala nini, mimi narudi mjini. Hapo mpaka safari mimi nilikuwa narudi mimi mwenyewe, yule mzee naenda kumwacha pale kwenye kwa mke wake wa mwanzo, kwenye kwa mke wake tulikoenda kushukia sisi kwa kina Aziza, hawataki kwenda kufanya, hawataki hata kumuona pale.
Mm.
Walimruhusu aingie ndani achote udongo ufanye dawa alikozaliwa Aziza kwenye ile nyumba,
Ah, unamwacha mjomba kule sasa.
lakini mjomba anamwacha kule kwa mke wake wa kila siku pale kule, mke wake si ndo hawamtaki watoto, wataki hata kumuona.
Ah, okay.
Kwa hiyo pale sisi tunapita njia tunaenda kumwacha kwa mke wake tulikoshukia usiku, mie na mwenyewe namwacha pale, mimi na Dar es Salaam mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Kweli bwana, mimi nikaja Dar es Salaam nikapita safari ile nimekuja kufika nimefika naye kama sijui kwa saa ngapi, kwa sababu kule nimeondoka kama ilikuwa saa 4 hivi asubuhi, nimekuja kufika huko kama saa 2 saa 3.
Mm. Mm.
Nimefika, nimeoga, nimekaa, najaribu kuwaza. Simu yangu ndo nimeitia mlio mkubwa kweli, laini zangu zote mpaka laini ambayo nilikuwa mimi nilishaiweka pembeni siitumii, nimeitafutia simu, laini zangu kama sita zote ziko hewani.
Mm.
Simu ikapigiwa hapa, taarifa habari nafuatilia, si habari za saa zile zinazosomwa kila baada ya saa moja kwenye ITV.
Mm.
Nimegara na TV mimi kila muda, mpaka redio nimefungulia.
Mm.
Imepita siku ya kwanza baba kimya, imepita siku ya pili nayo kimya, imepita siku ya tatu kimya, siku ya nne kimya, nasikilizia taarifa.
Mhm. Unasikilizia taarifa. Mm.
Siku ya tano ilikuwa siku ya Jumapili,
Mm.
ilikuwa Jumapili, napigiwa simu,
Mhm.
napigiwa simu, habari za leo, salama. Niliambiwa shalom, Nakumbuka na ile niliambiwa Shalom.
Ah. Mm.
Nikamwambia Shalom ndo nani? Sasa nilikuwa sikumbuki kama hiyo ni lugha watu wanasalimiana makanisani.
Mm. Mm.
Nikaambiwa Shalom mtumishi wa Mungu. Nikamwambia ehe, nani naongea naye? Akanambia na unaongea na fulani, anapiga simu kutoka uwanja wa Mashujaa Moshi, ehe, kwenye mkutano wa mtumishi Mwakasege, kuna ndugu yako hapa anakutafuta.
Mm. Mm. Mhm.
Anaitwa nani? Anaitwa Aziza fulani bini fulani.
Mm.
Nikamwambia rudia tena, akanambia Shalomu, naongea na mtumishi wa Mungu kutoka uwanja wa Mashujaa Moshi, Kilimanjaro.
Mm. Mhm.
Tulikuwa kwenye ibada ya kuwarudisha vilivyopotea.
Mm.
Ndugu yako yuko hapa, nakwambia alikuwa Dar es Salaam, hajui kafikaje hapa alipokuwepo. Anaitwa nani fulani, mpe simu. Aziza Abe.
Mhm. Mwenyewe kabisa,
Jamani, simu imedondoka
yaani mwenyewe kabisa Aziza.
mwenyewe kabisa. Dawa imefanyiwa Tanga, kaja kuokotwa uwanja wa Mashujaa huko Moshi kwenye mkutano wa mwinjilisti anaitwa Mwakasege.
Mhm.
Sijui kama unamfahamu huyo mtu, mimi namfahamu.
Eh, ndio nasikia. Mhm.
Kwa hiyo kumbe wale kule wanaendelea na mkutano wao. Jumapili ndio ilikuwa sijui ndio siku ya kufunga semina, wana mkutano siku ya kurudisha vitu vilivyofungwa, kufufua watu.
Mm.
Unaambiwa watu walikuwa wanafufuka wanakutwa. Sikuwahi kuamini mimi, hiyo siku ndo niliamini kama kuna nafsi sijui ndugu yako nafsi yake sijui imefanywaje imefanywaje, ukaenda pale na mtumishi wa Mungu unaambiwa na nguvu ya Mungu kweli chochote kinapatikana.
Mm. Mm.
Hata kama mtu aliyekuwa msukule, unaambiwa yule mtu pale akimuita kama kweli yupo msukule, yule mtu anatoka.
Mm.
Sasa mimi nikampigia mganga, nikamwambia mganga, ehe, wewe uliloga ndugu kapatikana kwa Mwakasege, hivi hivi nahusianaje?
Mm.
Akasema tatizo si alikuwa mpigiwe simu kapatikana, tatizo kapatikana wapi?
Mm. Kwa maana sasa hapo kazi ameifanya mganga, kazi ameifanya mtumishi.
Nikamwambia tatizo ndo napopagawa, ndo napopagawa hivyo, na mimi ndo kilichonifanya nikampigia simu.
Mm. Ah.
Akaniambia wewe, tatizo kupatikana, tatizo alikupatikana. Nikamwambia tatizo mimi kwa mtaka arudi.
Mm.
Haya, ndo ufanye utaratibu kamfate na hela yangu sasa.
Mm. Lakini na yeye aliahidi kwamba atapatikana popote siku yoyote.
Yeye alisema mtapigiwa simu, mtapigiwa simu itapatikana, mtapigiwa simu aidha hospitali, lakini kanisani hakusema.
Mm. Mm.
Kusema ukweli, ile la kanisani mwenyewe naona kama alisema mimi naona aliona akishangaa tutamshtukia, so labda nguvu yake, lakini kanisani hakutaja.
Mm. Mm. Mm.
Alitaja sehemu za polisi, alisema hospitalini, barabarani, kokote, lakini swala la kusema atamkuta siku kwenye mikutano ya Injili hakusema kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani alisema tu mtampata, mtapigiwa simu hata hospitalini, njiani kaokotwa, mtapigiwa simu.
Mm.
Lakini sisi ndo tukapigiwa simu kutoka wapi? Huko uwanja wa Mashujaa.
Ndio.
Basi akasema usiwe na haraka, yuko sehemu salama mpaka ndugu yetu utakapokuja kumfuata.
Mm.
Na Aziza hata kweli nilikuwa nikimkuta jambo lolote, akiulizwa ndugu yako alikuwa ananitaja mie.
Mm. Mm.
Yaani yeye ndo yani hata si afanyeje, kama tuwe na polisi afanyeje, akiambiwa mpigie ndugu yako simu ananipigia mie. Na mie hivyo hivyo.
Yaani yeye ndo mtu wake wa karibu.
Ehe, na mie hivyo hivyo likinipata jambo, ndugu yako wa karibu nampigia Aziza.
Mm. Mm.
Nikaona wana masiale nilikuwa.